Kichupa chetu cha leo kinaenda kwa jina la The Edge Between Us, yani mpaka ulio kati yetu. Huyu mwanamke anaitwa Alelo. Pia kuna mshikaji anaingia hapa chumbani, ni mume wake na Alelo, yeye anaitwa Efa. Sasa Efa anampenda sana Alelo kana kwamba mpaka amepitiliza, amemwekea udhibiti. Alelo hapa anajaribu kujiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye pacha rafiki yake. Sasa kuna nguo ameshaziteua hapa, akamuuliza mume wake kama zitakuwa nzuri. Hii ya kwanza akaiweka chini, akatoa hii ya pili. Mjomba akamwambia kwamba hii ni nzuri, lakini endapo kama angechagua hii nyingine, basi ingemfanya aonekane ni mwenye heshima zaidi. Basi Alelo akaikubali nguo aliyochaguliwa na mume wake. Hata hivyo tunatupa upande wa pili. Hapa kuna mshikaji anapata breakfast, yeye anaitwa Kenny. Lakini muda huo huo kuna mwanamke pia anaonekana akiwa ametoka kulala. Bibi anaitwa Soma, yeye ni mpenzi wake na Kenny. Kenny akasema kwamba hatukumaliza mazungumzo yetu jana usiku. Hili nifanye nisilale. Kwa hivyo ulisema kwamba tutaendelea asubuhi ya leo. Soma akasema sijui kwa nini unaendelea kutafakari mada hii. Kenny akasema hii ni muhimu kwangu. Nataka tujenge kitu. Nataka tusonge mbele na ndoa. Akasema ndoa si kipaumbele kwangu kwa sasa. Nimekuambia haya mara kadhaa. Kwa nini mapenzi hayatoshi kwako? Kwa nini unataka kufunga mambo? Mjomba akasema kwa sababu nakupenda. Ninakupenda. Ninataka kujenga mustakabali wetu. Ninataka kujenga jambo serious na wewe. Soma akasema kwamba ninakupenda pia, lakini sihitaji pete au harusi ili kuthibitisha hilo. Sikiliza, unaanza kunikosesha pumzi kwa upuuzi huo wa ndoa. Mjomba akamuuliza kwa hivyo unataka tu uhusiano wa kujitolea wala hakuna jukumu lolote, si ndio? Soma akasema oh, kwa hivyo nakutumia hivyo ndio unavyomaanisha eh? Soma akasema Kenny, sikiliza, ninakupenda lakini ninafurahi sana na mahali tulipo, sawa? Tafadhali usiharibu asubuhi ya leo. Mjomba ikabidi tu amute. Lakini punde kuna ujumbe ukaingia kwenye simu ya Soma. Akasema oh, ni Sandra, inabidi kwenda kuonana naye. Baada ya hapo akampiga kisi mpenzi wake kisha akamwambia kwamba watazungumza baadaye. Sasa itakuwaje? Heyo, MTZ! Sasa huku safari imekwiva kwa ajili ya kuelekea kwenye sherehe ya rafiki yake na Alelo. Sasa mzee mzima anamwambia mke wake kwamba hatakiwi kwenda kumwaibisha kabisa. Lakini Alelo anasema kwamba hapana, sikukuaibisha. Mjomba anasema hapana, ulikuwa na kelele sana siku hiyo. Alelo anadai kwamba alikuwa tu akizungumza na watu. Sasa ipo hivi, mjomba ana wivu sana na mke wake. Hataki kabisa kumwona mke wake akiwa karibu na mwanaume wa aina yeyote ile, kwa sababu anahisi endapo kama mke wake atafanya kitu kibaya chochote, basi atamwaibisha kwa watu wengine. Na mjomba anasema sababu pekee iliyomfanya akubali kuongozana na mke wake kwenda kwenye hii party ni kwa sababu anampenda. Basi baada ya mjomba kutoa vipengele vyake, safari ikaiva. Kilichobaki ni kwenda tu kubadilisha nguo. Basi moja kwa moja mpaka kwenye sherehe. Watu wameshafika kitambo tu wanaenjoy. Sasa hapa ni nyumbani kwa Chioma, ndo bidada ambaye anahusika na sherehe yake mwenyewe. Efa alichokifanya akawa anawasogelea marafiki zake kwa ajili ya kuwakaribisha. Akaja moja kwa moja mpaka kwa Alelo na Efa, akagonga pale cheers na nini. Sasa lakini punde kuna mjomba anaingia. Alikuwa ni Kenny bana. Sasa Kenny, Alelo pamoja na Chioma ni marafiki. Alelo alivyomuona tu alifurahi sana, alafu Kenny akaja moja kwa moja akamkumbatia. Hey, hili ni kosa. Hawa ni marafiki ambao wamepotezana kwa muda mrefu sana. Mjomba Chapo akajitambulisha akasema kwamba mimi ni mume wake, ninaitwa Efa. Mjomba akasema tu kwamba wenyewe ni kitambo kutoka shuleni. Efa akaona mambo yasiwe mengi, ikabidi kumchukua mke wake na kuondoka kwenye sherehe kabla hata sherehe haijaisha. Lakini hata Chioma anamwaga hivyo hivyo, lakini hajapenda kabisa. Walipotoka nje, Efa akamuuliza mke wake kwamba ni kitu gani kipya kabisa unachokifanya wakati wowote tunapotoka out? Nilikuomba jambo moja leo, usiniaibishe. Na ulifanya nini? Alelo akasema bibi, sikufanya chochote mbona? Mjomba akasema usinidanganye. Kila mmoja aliona pale jinsi ulivyokuwa ukitabasamu alipoingia ndani. Ulimtazama kwa jicho ambalo linapaswa kuwa la kwangu. Mimi ni mume wako. Alelo akasema mimi sielewi. Ni makosa kuwatabasamia watu sasa. Mjomba akauliza, je, unafurahi kunidharau? Sikudharau. Ulifanya hivyo. Ulifanya hivyo, ulimlukia kila mmoja aliona pale. Unataka watu wanione kwamba sikufanyii wewe furaha nyumbani? Akamwambia kwamba Kenny ni rafiki yangu ambaye nilikuwa namfahamu toka zamani. Kwa nini sasa wewe unampuuza? Mjomba akasema hapo ndipo ninachokuambia kitu kilichopo ndani ya moyo wangu na nini ufanye. Utaona visingizio na wala hauombi msamaha. Ninahitaji kuweza kukuamini tunapokuwa nje. Unanielewa? Bibi akatikisa kichwa kumaanisha ndiyo. Mjomba akasema vizuri. Basi baada ya hapo wanatakiwa kuingia kwenye gari kisha waondoke. Mjomba anamtreat mke wake anavyotaka yeye. Lakini huku upande wa pili Kenny anarudi nyumbani, anamkuta Soma yuko busy tu na simu. Akamwambia tu kwamba alipaswa kuwa kwenye party lakini hakutokea. Soma anaitika tu. Mjomba akamwambia kwamba ulisema kwamba utakuwepo kwenye sherehe lakini sijakuona. Akasema hilo nilisahau mpenzi. Namaanisha kwamba hakuna mtu anayenijua hapo. Ningefanya nini hapo? Zawadi zangu zingekuwa na tofauti gani? Kenny akasema ulipaswa kuwa na mimi pale, ningekutambulisha kwa marafiki zangu. Mungu wangu Kenny, Hii mtulia basi, sio jambo serious kiasi hicho, ilikuwa ni sherehe tu. Sasa alipogundua kwamba mshikaji hayupo poa, akasema oh, samahani, hata hivyo ninajua jambo gani la kufanya. Akanyanyuka kisha akamvuta mshikaji akampiga makisi hapa na pale kwa ajili tu ya kumtuliza. Basi moja kwa moja tunatupa mpaka ofisini kwa Alelo. Sasa Alelo akiwa anapiga kazi zake hapa, mara simu yake ikaita. Ile kuidaka hivi alikuwa ni Kenny. Alelo akauliza kwamba namba yake ameipata wapi. Kenny akasema kwamba amepewa na Chioma. Kenny anadai kwamba ilikuwa ni vizuri sana kukutana kwa mara nyingine kwenye ile party. Hata Alelo naye pia akasema kwamba ilikuwa ni vizuri. Sasa hawa washikaji bana wamepotezana kama vile miaka 5 6 hivi hawajaonana. Sasa Kenny akamwomba Alola waweze kuonana, walau waweze kupata kinywaji kwa pamoja na chakula na nini. Alola akakubali na atamtumia location. Lakini tu baada ya kumaliza kukata simu ya mazungumzo, bosi wake akawa ameingia ofisini. Na huyu bosi wake na Alelo anaitwa Mr. Adamora. Mr. Adamora amekuja na habari njema sana kwa Alelo. Akasema tu kwamba wametoka kwenye mkutano wa washirika na wameamua kupitia takwimu haswa kwenye mradi wa teknolojia ya kijani. Yaani ni teknolojia inayotumika kwenye mradi inayolenga kulinda mazingira. Kwa hivyo bosi anadai kwamba amevutiwa na taarifa za Alelo. Akamwambia ingawa bado haijawa rasmi, lakini atarajie kuingia kwenye tangazo hivi karibuni. Hey! Alelo alifurahi kinyama kwa taarifa njema alizozipata kwa bosi wake. Lakini bosi akasema kwamba haimaanishi kwamba ndio ameshapewa tangazo moja kwa moja. Basi baada ya taarifa njema, Mr. Ademora akaaga kisha akaondoka. Sasa mida ya jioni Alelo anarudi kutoka kazini, ni mtu mwenye furaha kinyama. Muda huo mkononi kabeba na chupa ya champagne kabisa. Kwa hivyo basi akampatia taarifa njema mume wake. Mjomba alifurahi na akampa hongera kubwa sana mke wake. Lakini hata hivyo Alelo aliweza kwenda kuonana na Kenny kwenye restaurant moja hivi na wakapata kabisa na chakula. Sasa kitu ambacho unapaswa kukijua, hawa washikaji ni marafiki wa karibu sana. Zingatia neno nililokuambia kwamba ni marafiki wa karibu sana. Lakini hata hivyo katika mazungumzo yao Alelo akamwambia Kenny kwamba hivi karibuni atapandishwa cheo pale kazini kwao. Mjomba akampongeza. Lakini Alelo akasema sijamaanisha kwamba ndio imeshakuwa rasmi. Kenny akamwambia pengine ndio inaweza ikawa ndio bahati yake. Sasa wakati wanaendelea kupiga story, kuna ujumbe ukaingia kwenye simu ya Kenny. Ikabidi kuitoa simu yake. Pale pale sura yake ikabadilika. Alelo akamuuliza kama kila kitu kipo sawa. Mjomba akasema tu kwamba ni Soma, yani yule mpenzi wake. Kenny hakuweka kitako muda mrefu, ikabidi aweze kumwaga Alelo. Akamwambia tu kwamba ilikuwa ni moment moja nzuri sana kwa leo. Baada ya hapo akamhagi Alelo kisha akaondoka. Anyway, sasa leo Alelo yupo ofisini kwake. Kuna taarifa anaziandaa kwa ajili ya masuala ya kazi. Sasa wakati anaandaa zile taarifa, kuna message ikaingia kwenye simu yake. Ilikuwa ni ujumbe kutoka kwa Kenny. Unasema kwamba natumaini kwamba hujaahirisha mpango wetu wa kwenda kupata lunch pamoja. Alelo akaandika kwamba hapana kabisa, kisha akautuma. Kumaanisha hajaahirisha kabisa. Anyway, sasa mida baadaye bosi wake akawa amekuja ofisini kwake. Ana taarifa ambayo mimi na wewe tunapaswa kuijua. Akasema tu kwamba mapitio walioyapitia na washirika tayari yamekamilika. Wamevutiwa sana na utendaji wako wa kazi, hasa kazi ya mradi ya teknolojia ya kijani. Kazi nzuri sana. Bibi akasema asante. Hata hivyo, bosi kwanza ikabidi atengeneze kikohozi. Hapa kuna taarifa mbaya. Na kweli akasema tu kwamba wameamua kuendelea na msimu mmoja kwa ajili ya msimu huu. Kumaanisha sasa hakuna tena hiyo nafasi, labda asubiri msimu mwingine. Lakini bosi akampatia tu maneno mazuri ya kumjenga kwamba hii haiaksi utendaji wake wa kazi. Kwa hivyo anatakiwa tu kusubiri nafasi nyingine. Basi baada tu ya bosi kumtia maneno mazuri na nini, akamuaga kisha akaondoka. Lakini Alelo kajisikia vibaya sana kuikosa hii dili. Alelo anarudi nyumbani akiwa ni mnyonge sana, na hilo analigundua mume wake. Na hivyo basi anamwambia mume wake kwamba amepoteza tangazo na wamempatia mtu mwingine. Efa anachokifanya anamkumbatia mke wake na kumpatia pole. Basi bana, siku ikapita. Sasa kesho yake Alelo amekuja kazini, lakini hayupo kabisa kwenye mudi. Na hii yote ni kwa sababu tu amelikosa lile dili. Lakini Efa alilijua kabisa hili, akaja moja kwa moja mpaka ofisini kwa mke wake. Alipofika tu akamshika bega. Alelo anashtuka hivi, anashangaa kumuona mume wake. Akauliza kwamba kwa nini upo hapa? Mjomba akatoa ua na kumpatia, kisha akamwambia ni kwa ajili yako. Bibi akasema kwamba asante. Alelo akalipokea lile ua. Efa akamwomba tu kwamba waweze kwenda kupata chakula cha mchana. Basi kwa pamoja wakaondoka kwa ajili ya kwenda kupata chakula cha mchana. Sasa Kenny pamoja na Alelo wamekutana tena pale restaurant kwa ajili ya kupata kinywaji. Sasa Kenny akatoa zawadi ya kalamu na kumpatia Alelo kwa ajili tu ya lile tangazo lake. Alelo akasema nimepoteza, walisema wakati mwingine. Kenny akauliza walisema chochote kuhusu kazi yako? Akasema hapana. Akamwambia tu kwamba bado ina heshima, mshikaji anajali sana kwa huyu bibie. Kenny akasema utatumia hata kusaini kwenye barua zako za ofa. Alelo akasema asante, kisha akaichukua. Baada ya hapo akagonga cheers na nini, siku ikakata. Sasa kuna siku Kenny ametulia zake hapa, akamtumia message ya Alelo. Akamuuliza kwamba unaendeleaje leo? Alelo akajibu naendelea vizuri, Nipo tu hapa nimekaa peke yangu. Wakati wa Alelo amekaa na mume wake kabisa. Sasa mjomba akamwona mke wake anatabasamu. Mjomba akauliza, ni nani huyo anayesababisha mke wangu anatabasamu kiasi hicho? Bibi akadanganya akasema kwamba ni Chioma. Mjomba akapotezea, akaendelea kucheki movie. Sasa siku zote jicho la mnafiki huwa linaonekana kabisa. Huko Kenya akajikoki, akatuma message nyingine. Inasema kwamba ina maana mshikaji leo hayupo na wewe hapo. Alelo naye akaisuka ya kwake kisha akaituma. Inasema kwamba yupo pembeni yangu lakini najaribu tu kuwa mwangalifu. Hey! Sasa baadaye Alelo yupo zake hapa kwenye dressing table anajaribu kutoa makeup aweze kujiandaa kwa ajili ya kulala. Efesi akaidaka simu yake akawa anaikagua. Mara tunaona tu mtu anapumua. Akamuuliza Alelo kwamba siku hizi umekuwa na shughuli nyingi sana, si ndio? Alelo akauliza unamaanisha nini? Nimekuwa tu nikikutana na watu. Mjomba akauliza watu? Unamaanisha nini mtu mmoja? Bibi akafunguka akasema tu kwamba ni Kenny, yule ambaye mlikutana naye kwenye nyumba ya Chioma. Hii ni rafiki wa zamani, tumeongea tena. Mjomba akasema ninaona, kisha akaanza kumsomea meseji zake sasa. Samahani, ilibidi nikatishe chakula chetu cha mchana. Efe akasema sikujua kama ulikuwa unatembea naye. Alelo akasema sikufikiri kama ilikuwa ni muhimu kusema. Haina madhara. Mjomba akasema vitu visivyo na madhara havihitaji kufichwa. Bibi akasema sifichi chochote. Mjomba akauliza ni nini sasa ulichosema? Alelo akajibu kwa kusema kwa sababu kila ninachokizungumza, yani chochote, hugeuka kuwa mahojiano. Mjomba ikabidi kwanza amsogelee mke wake kisha akasema utahitaji kuwa mwangalifu mpenzi. Sijaribu kukuhoji, ninahakikisha tu kwamba unaelewa. Unajua kwamba ni jinsi gani hii inavyoonekana, sivyo? Alelo akasema hapana, sijui. Kwa hivyo siwezi kuwa na marafiki. Mjomba akamwambia kwamba ingawa unahitaji kuwa na marafiki, lakini unatakiwa kuwa na mipaka. Bibi akasema lakini hii sio tishio. Mjomba akauliza kwa hiyo inaonekana kama vile nimetishiwa kwako? Umenidisappoint kidogo. Alelo akasema sikufanya kosa lolote. Mjomba akasema basi nisaidie kujisikia salama. Akamwomba tu kwamba asije akafanya ikawa siri tena. Basi bana, wiki kadhaa zikawa zimekata. Sasa leo Alelo amedamshi kinyama, anataka kwenda kwa rafiki yake Chioma kumtembelea. Anamwambia mume wake kwamba Chioma amemwalika kwa ajili ya kwenda kupata chakula cha jioni pamoja na vinywaji. Mjomba akauliza tu kwamba atakuwepo nani mwingine pale. Akasema watakuwepo tu baadhi ya wanafunzi wenzetu, atakuwepo Chioma, Shade, Tunu, Tobi, Uche, labda pengine na labda Kenny naye pia anaweza kuja. Hey! Mjomba akauliza kabisa huyo mshikaji? Akasema ndio, lakini sina uhakika, alisema labda anaweza kuja ama asije. Mjomba akauliza tu kwamba ulivyovaa hivyo ni kwa ajili ya kwenda kwake ama kwenda kwa Chioma? Bibi akasema tu kwamba ni kwa ajili ya Chioma, ndio aliyeniita. Mjomba akamuuliza tu kwamba inaonekana kuwa naye karibu tu kila wakati, sivyo? Vipi kuhusu wewe kukaa nyumbani usiku wa leo? Alelo akauliza tu kwamba kubaki tena nyumbani. Mjomba akasema ndio, wanatakiwa tu wabaki nyumbani, waagize chakula, waangalie na TV. Efe akaivunja siku ya Alelo na Alelo akabaki nyumbani. Oya, inaumiza. Umepanga safari yako afu mjomba anakuja kuivunja safari yako. Lakini Alelo ikabidi tu amwandikie Chioma SMS akamwambia kwamba hii kipenzi, sitakuja kwa leo, kuna dharura imejitokeza. Kwa hivyo samahani kwa hilo. Anyway, sasa kuna siku Alelo yupo ofisini kwake, kuna message ikaingia kwenye simu yake. Alikuwa ni Kenny, anamuuliza kwamba unaendeleaje na una kazi gani? Hakutaka kabisa kuijibu, akaamua kuiweka simu yake chini. Lakini kama vile nafsi ikawa inamsuta, anajisikia vibaya maskini. Sasa mjomba amesubiri jibu lakini kimya. Ikabidi aandike tena ujumbe mwingine. Akasema tu kwamba nilikuwa nakusalimia, akamtumia. Lakini hata hiyo pia ikawa kimya. Akauliza tena kwamba labda kuna kitu nimekukosea. Sasa na Alelo anachokifanya anajaribu tu kumkwepa mshikaji kwa sababu hataki kumkwaza mume wake. Na sio tu mshikaji, mpaka marafiki zake wa kike. Hata hivyo Alelo leo amekuja tu hapa restaurant kwa ajili ya kuchukua vitafunio. Sasa wakati anataka kuondoka, hey, akakutana na Kenny. Kenny akasema kwamba hivi ni wewe? Mbona umekuwa ni adimu sana? Akasema kwamba nipo sawa, nina shughuli nyingi za kufanya. Anataka kuondoka, Kenny akamzuia. Akasema nilidhani kuwa umepotea tena. Alelo akatabasamu kisha akasema ninahitaji kuwahi, ninachelewa. Lakini Kenny akamsubirisha tena. Akauliza kwamba sisi tupo sawa? Akasema ndio. Nimekuwa nikikupigia simu na kukutumia ujumbe. Akasema ndio, ninajua. Sasa anataka kuondoka hivi, akamzuia tena. Sasa Kenny anaona kama vile ni ajabu bibie kabadilika ghafla. Alelo akasema unafikiri nini cha ajabu? Kwa sababu tulikuwa karibu miaka iliyopita. Unafikiri unanijua? Hey! Mjomba akawa anajikanyaga kanyaga tu akasema ndio, upo sahihi. Nadhani kwamba tu nilikuwa na wasiwasi na wewe. Nina mambo tu kuhusu ndoa yako. Bibi akasema oh, kwa hivyo umesikia mambo kuhusu ndoa yangu. Kwa hivyo utaenda kufanya nini sasa? Unasengenya kuhusu ndoa yangu? Hey, tulia. Usiniambie mimi tulia. Wewe unakosa heshima. Kwanza unajua nini? Sitaki ujumbe wako. Sitaki chochote kuhusu ndoa yangu. Hujui chochote kwa sababu hujawahi kuoa.
Sitaki kabisa upretend kama vile unajua zaidi kuliko mimi. Mjomba akasema unajua kwamba hiyo sio haki eh? Akamjibu ndio. Unajua nini kingine kisichokuwa cha haki? Unajiweka mahali ambapo haufai. Kwa hivyo kaa mbali na mimi. Kisha akachimba. Hey! Sasa majira ya usiku Alelo amelala pamoja na mume wake. Kuna ujumbe ukaingia kutoka kwa Keni. Unasema kwamba samahani, sikukusudia kukukwaza. Alelo naye pia akaandika ujumbe unasema samahani, sikukusudia kukukwaza. Lakini hakuutuma, akaufuta kabisa. Hii inaonyesha kwamba kuna namna anayajutia yale maneno yake. Hata hivyo, kesho yake baada ya kutoka kazini, Alelo hakuwa sawa kabisa. Akawa anaicheki ile zawadi ya kalamu ambayo alipatiwa na Keni. Sasa kila akitizama hii kalamu ni kama vile kuna vitu anavikumbuka kutoka kwa Keni. Lakini huku Eva pembeni anajaribu kuzungumza kuhusu masuala yake ya kazini. Yaani analalamika vibaya huyo. Wakati huo mke wake anamwaza mwanaume mwingine kabisa. Sasa mjomba kalalamika sana. Akakaa kimya. Akamwita mke wake kwamba baby, ulikuwa unanisikiliza? Akasema ndio, mfanyakazi mwenzako alikuwa tofauti. Eva akauliza, mwenzangu nani? Akasema si mwenzako, yule unayefanya naye kazi. Mjomba akasema unajua kwamba wewe huwa unisikilizi kabisa mpenzi eh? Bibi akasema nimechoka tu kwa sababu nilikuwa na siku ndefu sana leo kazini. Mjomba akamsogelea mke wake kisha akakaa naye karibu kabisa na kumwambia kwamba mpenzi, unapaswa tu kuwa unanisikiliza ninapozungumza. Daima ninahitaji kuona kama upo sawa. Basi bibi akamwelewa mshikaji kisha akamwomba samahani. Sasa kesho yake Alelo akawa ameenda nyumbani kwa Chioma na akamwambia tu kwamba aamini kabisa kama yeye ndiye aliyemfokea Keni. Kwa hivyo anajisikia vibaya sana kwa maneno yake machafu. Na sio hivyo tu, alimwambia kabisa aweze kukaa mbali na yeye. Chioma akamwambia kwamba sidhani kama ulimkemea kwa ubaya. Alelo akasema kwamba lakini vipi kama hatonisamehe? Hajanitumia hata ujumbe. Akamuuliza labda unahisi ana hasira. Akamwambia kula kwanza, achana na hivyo vitu. Sasa kesho yake Alelo ikabidi amwombe Keni waweze kukutana restaurant. Na kweli bana, mjomba akaitikia wito, akafika eneo husika. Alelo akamshukuru sana kwa ujio wake. Baada ya hayo yote, akamwomba msamaha kwa kila kitu alichomtendea. Mjomba akasema unajua kwamba uliniumiza? Akasema ndiyo. Kwa hivyo samahani sana. Basi mjomba akamsamehe na kila kitu kikarudi kama zamani. Sasa ile amerudi nyumbani, ile kakaa tu hivi kwenye kitanda, message ikaingia kutoka kwa Keni. Inasema, asante kwa kuomba msamaha, ina maana kubwa sana kwangu. Hey! Basi bana, siku nazo zikasonga, wawili hao wakawa karibu wanatumiana meseji na nini. Ukaribu wao ndo ukazidi kuimarika maradufu. Nadhani kwamba hao wawili kuna jambo kabisa linaendelea kati yao, na kama halipo basi laja, ngoja tutuone kwamba mwishoni ni kitu gani ambacho kitatokea. Anyway, sasa leo Keni yupo na mpenzi wake Soma, wanacheki movie hapa na nini. Sasa Keni akamwambia mpenzi wake kwamba ana wazo. Akauliza, wazo gani? Akamwambia kwamba unaonaje tukaenda deti mimi pamoja na marafiki wengine. Soma akauliza kina nani? Akasema ni Alola pamoja na marafiki zake kwenye ile pati ambayo aligoma mara ya kwanza kwenda. Akasema sawa, akakubali kwa sababu hataki kuona mpenzi wake kuwa anamfikiria vibaya kwamba huwa hataki kujiunga na marafiki zake. Lakini sasa kubali ya Soma mpaka Keni mwenyewe akawa anaitilia mashaka. Sasa huku napo Alelo akamshawishi mume wake Efa kwamba na yeye waweze kuungana kwenye hiyo deti ambayo inamuhusu Keni pamoja na Soma. Na hii yote tu wamalize tofauti, asije tu akawa anaendelea kumfikiria vibaya. Lakini huwezi amini, Efa alikubali kirahisi tu kwenda kufahamiana na marafiki wa Alelo. Na kweli bana, washikaji wote wakakutana deti, wamevunja kabati, wamependeza kinyama. Sasa Soma akataka kujua kwamba hawa wawili wenyewe mara ya kwanza walikutana wapi. Efa akajibu katika miadi isiyojulikana. Alelo akasema sikio nilikuwa nimechelewa miadi. Mjomba akasema tu kwamba ulichelewa na ulilifanya nisubiri, ilikuwa ni ya kufurahisha kidogo. Soma akazidi kuchimba umbea. Na vipi kuhusu hiyo proposal? Mungu wangu, napenda sana hadithi za proposal. Sasa mpaka Keni mwenyewe akauliza kwamba unapenda? Akasema ndiyo, namaanisha inaonesha attention. Kwa hivyo niambie, ilikuwaje? Ilikuwa romantic? Alelo akasema ilikuwa simple na nilifurahi. Sasa Keni akajifanya anakijua kile ambacho alikuwa anakipenda sana Alelo. Lakini Alelo akasema kwamba hata hivyo watu hubadilika. Efa naye akajazia tu kwamba ndiyo, watu hubadilika. Unajua ndoa si kuhusu ishara kubwa, ni kuhusu kuchagua kila siku. Keni akasema ndiyo, lakini wakati mwingine ishara ndio huwa chaguo. Sasa hapa kila mwamba ngoma anavutia kwake. Sasa alichokifanya Efa ikabidi ayakatishe mazungumzo. Baada ya hapo wakagonga chairs. Basi bana, baada ya kila kitu kupita, Keni pamoja na Soma wakawa wamerudi nyumbani. Lakini Soma anaonekanika kufurahishwa na deti ya leo. Lakini na kibaya zaidi, anamsifia sana Efa na akamwomba tu mpenzi wake kwamba aweze kumpeleka sehemu nyingine tena siku nyingine tofauti na hapo. Keni akamuuliza, kwa hivyo sasa hivi ndio umekuwa na proposal sio? Soma akauliza nini? Keni akasema yani kwenye deti ya leo umekuwa ukizungumzia tu pete, harusi daima. Soma akasema wao, ninaipenda hiyo idea. Akamwambia lakini sio pamoja na mimi sio? Akasema hebu acha, umeshaanza sasa. Soma, kwa nini hutaki kuolewa na mimi? Soma akasema hatuwezi kuacha kuzungumzia hilo usiku. Keni ikabidi tu awe mpole akasema sawa.
Sasa huku napo nyumbani kwa Efa, Efa ameamua kuondoka nyumbani kwa hasira na ameondoka toka asubuhi, na hii yote anahisi mke wake Alelo ana mahusiano ya kimapenzi na Keni. Sasa Alelo ana wasiwasi kinyama, anampigia mjomba simu lakini hashiki. Sasa alivyoona tu kwamba mume wake hashiki simu, akaamua kumpigia Keni ili aweze kumsaidia kumtafuta. Na kweli bana, Keni akapokea simu. Alelo akampatia taarifa kwamba mume wake ameondoka toka asubuhi. Keni chapo na lake ikabidi kujiandaa kwa ajili ya kwenda kuonana na Alelo. Sasa hivi toka ameondoka jana asubuhi ndo anarudi leo mchana. Alelo anamuuliza kwamba baby, vipi? Ulikuwa wapi? Upo sawa? Akasema nimekupigia simu mara kadhaa, sasa kwani unafanya hivi? Mjomba akasema tu kwamba nilienda kushughulikia usaliti wako. Usaliti gani? Efa, unazungumza kuhusu nini? Mjomba akasema tu kwamba nilihitaji kufikiria kuhusu kile ulichokifanya ili niweze kushughulikia kile nilichokiona. Alelo akauliza, unafikiri uliona nini? Okay, kwa kuwa umepata muda, unajisikiaje kwa kile ulichokifanya? Alelo akasema kwamba nilikuwa nimechanganyikiwa. Jana usiku nilisikia mtu akigonga kwenye mlango na nilijaribu kukupigia simu mara kwa mara lakini hata hukupokea. Kwa hivyo nilimpigia Keni. Bila shaka ulifanya hivyo, sivyo? Mpenzi, alikuja tu kuhakikisha kama nilikuwa sawa. Alilala kwenye kochi. Wow, unafikiri mimi ni mjinga? Sikuwa hata nimeenda mbali hivyo, na tayari ulimkaribisha mpenzi wako ndani ya nyumba yangu. Keni sio mpenzi wangu, acha kudanganya. Mjomba akamwambia tu kwamba nimeona simu, ujumbe na kila kitu. Nilichohitaji tu ni uthibitisho, na sasa umenipa mmoja. Alelo akasema, mpenzi, niliogopa, wewe uliniacha. Mjomba akasema tu kwamba nilikuwa sahihi, kwa hivyo niliacha kuigiza. Alelo akauliza kwamba kwa hiyo hiyo inamaanisha nini? Efa akasema inamaanisha kwamba nililala na mpenzi wa mpenzi wako. Heheya. Yani mjomba anamaanisha amelala na Soma, yani mpenzi wa Keni. Alelo chozi linamlenga, akauliza nini? Efa akasema nilihitaji kusawazisha uwanja wa mchezo. Alelo chozi linamtiririka huku anasema kwamba hakuwahi kulala na Keni hata mara moja. Sisi ni marafiki, ndivyo itakavyokuwa siku zote. Unatarajia niamini hilo? Sasa Alelo alichokifanya, akaamua kuchukua maamuzi magumu. Akaamua kuondoka kabisa nyumbani kwa mume wake. Nadhani hapa kuna cha kujifunza, eh? Tuendelee tu na mchezo. Na Alelo aliamua kuja moja kwa moja nyumbani kwa rafiki yake ambaye ni Chioma na kumwambia kila kitu kilichotokea yeye na mume wake. Sasa huku nyumbani kwa Keni, Soma akaja kwa ajili ya kufata mabegi yake, kwa sababu kila kitu sasa hivi Keni anakifahamu. Keni alimfungulia mlango na akamruhusu apite aweze kuja kuchukua vitu vyake. Basi bana, Soma akawa ameenda kuchukua begi lake, na bahati nzuri Keni alikuwa ameshaandaa kila kitu kabisa. Kwa hivyo hakuchukua muda, akawa ameenda kuchukua begi lake kisha akarudi. Alipofika tu hapa kwa Keni akasema kwamba nimegundua kwamba umepakia vitu vyangu vyote kwenye sanduku. Keni akasema ndiyo, nilifanya hivyo. Soma akauliza kwa hivyo haunitaki tena? Mjomba akamfungulia mlango, hataki maelezo mengi, kisha akamruhusu tu aondoke. Na kweli bana, Soma akabebe begi lake kisha akaondoka, na alivyohakikisha tu kwamba ameondoka, mjomba akaufunga mlango wake. Sasa huku upande wa pili napo Efa amekuja kumchukua mke wake, lakini sasa kwa namna aliyokuja anatumia command. Akasema kwamba wewe ni mke wangu. Bibi akasema umeniumiza, kwa hivyo hiyo ni katika siku za nyuma, tunaweza kusonga mbele kama mume na mke. Nimekusamehe kila kitu ulichokifanya, nimekusamehe, umenisamehe. Kwa hivyo wewe ndio mtu wa mwisho kuzungumza neno msamaha. Sasa wakati wanaendelea na mazungumzo yao, mara mlango unafunguliwa. Alikuwa ni Keni. Mjomba alivyomuona tu hivi akasema hehehe, hivi hauwezi kabisa kujiepusha na hili, sivyo? Keni akasogea kisha akasema inatoka kwa mtu ambaye ni mpenzi wangu wa zamani. Efa akasema hilo alinihusu, akataka kumshika mke wake akagoma. Alelo akaonesha wanamke wake akasema ndoa hii imefika mwisho, yani nimemalizana na hii ndoa, yani in short amechoka kabisa kupelekeshwa. Kisha akaomba mpango wa taraka. Hehe. Alafu Keni akapeleka mkono kwa bibie kisha akamshika. Mjomba alicheka sana akasema kweli, kwa hivyo hivi ndivyo ilivyo, sivyo? Wow. Akasema anyway, hatokutendea kama nilivyokuwa nikikutendea mimi, utajuta, utanitafuta na sitokuwepo. Kisha mjomba akachimba. Maneno ya mkosaji hayo. Walivyobaki wawili, kila mmoja akafurahia uwepo wa mwenzake. Miezi mitatu ikapita. Leo washikaji wapo hapa sebleni wanacheki movie pamoja. Alelo akapunguza sauti ya TV kisha akasema, unayakumbuka yale mazungumzo tuliyokuwa nayo? Ulisema tunapaswa kusubiri mpaka mimi nitakapokuwa tayari kabisa. Bibi akasema nipo tayari. Mjomba akataka kusema nakupenda, bibi akamkatisha. Akasema ninajua na ninakushukuru kwa kuheshimu mipaka yangu ya urafiki wetu, lakini sitaki kuheshimiwa tena. Hey! Basi taratibu mikono yao ikakutana katikati. Mjomba akasema sikudhani kama na wewe ulihisi hivyo hivyo. Basi washikaji wakajikuta wapo kwenye huba zito sana mpaka kisima kikachimbwa. Basi bana, siku zikasonga, Keni akaamua kumchumbia Alelo.
Yaani akampigia goti kisha akatoa pete. Hey! Alelo akasema baba nioe, nipo tayari. Na kweli bana, mjomba akamweka pete kisha likapigwa busu zito. Na huu ndio unakuwa mwisho wa kichupa chetu safi kabisa. Ulikuwa na mi explainer wako Rama Mtanzania aka Mbuga Boy. Hivyo usahau kuturn on notification bell, kusubscribe, kucomment na kulike. Shayo.
Tulia kwenye kiti chetu cha familia, ule wakati wetu wa Rama Mtanzania. Cheki movie safi bomba na za kuvutia, MTV 94 chaneli ya kutulia. MTZ 94, MTZ 94, MTZ 94, MTZ 94.